Na kile kitu ambacho kinaitwa uhuru. Watu wengi katika hii dunia wamesema ya kwamba kuna uhuru wa kufanya vile wanataka, lakini ukweli ni ya kwamba hakuna mtu yoyote ama kiumbe chochote katika hii dunia kiko na uhuru wa kufanya vile kinataka. Nakwambia ukweli, hakuna hata kiumbe kimoja. Na nataka kueleza ni kwa nini. Kitu cha kwanza, hakuna mtu yote aliye na uhuru kama ako chini ya kile kitu ambacho anaabudu. Nilikuwa nikizungumzia kulingana ya kwamba ibada ndiyo maisha, na ibada ni kile kitu ambacho umeamini katika maisha kuwa Mungu wako. Hicho ndio kitu ambacho unaabudu na hicho ndio kitu ambacho kimebeba maisha yako kulingana vile wewe mwenyewe umeamini. Sasa ukidanganya kwamba katika hii dunia kuna mtu yeyote, hata mimi mhubiri sina uhuru wa kufanya kile ambacho ninataka. Niko na uhuru wa kutimiza yale ambaye yule aliyeniumba ambayo ni Mungu anataka niyatimize. Kando na hiyo, siko na uhuru wowote. Hiyo ni kitu nafaa kujua. So ukipata mtu ambaye ataanza kukuambia kwamba katika hii dunia kuna uhuru wa kufanya vile unataka, nataka nikwambie hakuna. Unafanya vile unataka wapi? Kama Adamu mwenyewe hakuwa na hiyo uhuru, na yeye ndiye aliumba wa kwanza kwa mikono ya Mungu, na akaambiwa nimekuumba mimi, na katika ile shamba nimekuambia kwamba utakula kwa huu muti na miti zingine wachana nazo. Yaani aliambiwa kwamba atakula kwa miti zingine, lakini kuna mti mmoja aliambiwa kwamba ule mtu asikule. Sasa alikuwa amepewa uhuru gani? Wapendwa, tunafaa kuelewa maandiko na kushughulika kulingana na vile Mungu anataka. Adamu alikuwa amepewa uhuru gani? Hiyo ndio swali. Adamu alipewa uhuru gani? Kama Mungu mwenyewe alimuumba, vitu vyote ambavyo Mungu alimfanyia, hakuna kitu yote ambayo Mungu anamwambia kwamba tu kuna uhuru wa kufanya vile unataka. Wapi? Utasema hata alimpatia mamlaka ya kupatia wanyama majina. Hayo majina Mungu ndiye alikuwa anapatia wanyama yeye mwenyewe kupitia kwa Adamu. Hakuna kitu yote ambayo Adamu alifanya yake vile anataka. Katika hii dunia ukisema ya kwamba kuna kitu ambayo utafanya vile unataka, unajidanganya. Mambo ni mawili. Utaoneshwa na Mungu mambo ya kwamba hii ndio njia unastahili kufuata na hii hapana. Sasa wewe ukienda kwa ile njia hata ambayo wewe mwenyewe umeambiwa hapana, bado umefuata tu mambo ya Mungu, hauko na uhuru because Mungu mwenyewe amekwambia ukifuata hii kuna uzima, ukifuata ile kuna mauti. Sasa wewe umeamua wapi kufanya vile unataka? Ukikataa hii yenye ya uzima na uende kwa ile ya mauti, sasa uko na uhuru gani ambao unasema umechagua? Na tayari umeambiwa cha kufanya, lakini yeye amekwambia fuata hii ambayo iko na uzima. Lakini wewe unataka kujifanya tu wewe ni mjeuri na mjuaji kuliko Mungu mwenyewe. Kama wewe kukuja katika hii dunia haukujileta, sasa unakuwaje ukifika kwa hii dunia unataka kuwa bosi ya Mungu? Wewe ndio unataka kuongoza Mungu. Ukweli ni mzuri. Unajua lazima tufike mahali tukue watu wa kujua ukweli katika maisha. Kitu cha kwanza, ukisema ya kwamba ati niko na uhuru wa kufanya vile nataka, swali ni moja, wewe ndio ulijiumba? Wewe ni Mungu? Kuna kitu wewe unaweza fanya bila Mungu? Hata kimoja hakuna. Kwa sababu nilikuambia katika maandiko, Mungu mwenyewe anasema hakuna jambo lolote utafanya bila yeye. Hata wewe kuenda kuingia kwa Freemason usifikiri ya kwamba umeenda kuingia pale bila Mungu. Mungu amekufundisha ukitaka njia ya maisha, kukaa maisha mazuri, hata kama hauna pesa, mimi nitakulisha, nitakuvalisha. Mungu amekufundisha. Na Mungu amekwambia hata kutajirika na kupata mali ya dunia, mimi ndiye natajirisha Mungu, natajirisha mtu. Yeye amesema kwamba ni mimi ninayepatia watu nguvu za kukua matajiri. Lakini sasa wewe umekataa.
Ya kwamba huyu Mungu mwenye amekwambia atakutajirisha, hata kama hukuenda kwa shule, hata kama wewe kwenyu kwa familia yenu hakuna hata mtu aliwahi kuwa tajiri, atakutajirisha. Umekataa, akakwambia haina shida, kama umekataa mimi wacha tena nikuoneshe njia nyingine. Yeye ndiye anakuonesha ile njia alikuwa amekwambia. Ungekubali Mungu akufundishe, angekutajirisha bila kutoa mtoto wako, bila kutoa bibi yako, bila kuua mama yako, bila kuua watu wa familia, bila kumaliza hata watu wengine, majirani na marafiki, ili upate mali. Ungepata mali yako bila hata kumwaga damu. Ungepata ile mali, ungekuwa na amani, ungekula chakula yako na amani, angekupatia amani katika hiyo mali. Lakini kwa sababu umekataa, basi nakwambia basi wacha pia nikuoneshe mali nyingine yenye ambayo wewe unataka, lakini ukikuwa na hiyo mali hautalala. Utakuwa unakula mavi ya watu, utakuwa unachinja watoto, unakula miili za wanadamu. Unaona? Utakuwa unatafuta sehemu nyeti za wanadamu ndio unakula. Utakula vile vitu ambavyo mwanadamu mwenye ako na hii mwili ambaye ameumbwa na Mungu hastahili kukula. Sasa we mwenyewe hata ukikula mavi yako ni kitu kizuri kweli? Na Mungu mwenyewe amekuletea katika hii dunia, amekuletea wanyama, ng'ombe wako hapa, nguruwe wako hapa, kuku wako hapa, bata wako hapa, umekataa. Unajifanya tu ni mjuaji. Unasema mimi ninaamua nitakula chenye nataka. Unaenda kukula nini? Hiyo kitu ambayo unaenda kukula yenye unasema nakula chenye nataka, ni Mungu amekupeleka hapo ukule hiyo, kwa sababu wewe unataka kujifanya kwamba wewe ni Mungu kivyako, na hauwezi kuwa Mungu hata mtu mmoja. Hakuna mtu anaweza kuwa Mungu. So, nataka nikwambia kwamba hakuna uhuru wowote kwa kiumbe chochote cha Mungu. Ati kuna kiumbe cha Mungu, hata malaika, hata mimi mhubiri na mtu mwingine, hata rais, hata mfalme hana uhuru. Nataka nikwambie hakuna mtu akona uhuru wa kufanya kitu ambacho anataka katika maisha, ila Mungu pekee. Mungu ndiye akona uhuru, lakini sisi wote tuko chini ya Mungu, tumefungwa. Paulo anahubiri Injili, anasema ya kwamba yeye ni mfungwa wa Kristo, ni mfungwa wa Kristo. Anamaanisha nini? Hana uhuru wa kuamuka na mawazo yake na kusema yeye pia amekuwa Mungu, atatimiza mapenzi yake vile anataka. Wapi? Unatimiza wapi? Na hukujileta, hukujiumba, na unajua Mungu ndio bosi yako, unatimiza wapi? Hii Injili na sometimes inakuwa mzuri sana, hata haitaki mtu akuze kusikiza Injili kama hizi. Inakuwa jambo lingine mzuri sana, kwa sababu kumekuwa na uongo mwingi. Ati niko na uhuru, nitafanya vile nataka, mimi ninaamua. Unasikia wale ma Freemason member, wale ambao wanakuja kuimba nyimbo ati mimi niko na uhuru wa kufanya kile nataka. Wapi? Unafanya yale maovu ambayo Mungu amekwambia, kama hutaki kufanya mema, fanya maovu. Sasa uko na uhuru gani? Sasa umejiamulia wapi? Si Mungu ndiye amekwambia kama hii, na Mungu mwenyewe amekwambia maovu ndio haya na mema ndio haya. Amekwambia mema ndio haya, fanya, na ukikataa utatenda haya maovu. Amekuonyesha hata maovu yenyewe ndio haya. Sasa umeingia kwa maovu, sasa ndio unatoka pale na kiburi na uasi na kujivuna ya kwamba tu wewe uko huru, unafanya chenye unataka. Wapi? Ni vile hujaelewa mambo ya Mungu. Wacha nikusomea katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati and the book of Deuteronomy. Nataka nikusomee ndio ujue kwamba ile mambo tunakueleza ni mambo gani. Nataka nikusomee Kumbukumbu la Torati, mlango ni wa 30 mstari wa 19 mpaka 20. Sikia vile anasema: naziita mbingu na dunia zishuhudie dhidi yenu leo hii kwamba nimewapeeni uchaguzi kati ya uhai na kifo, kati ya baraka na laana. Basi chagueni uhai nyinyi na wazawa wenu mupate kuishi. Sikia vile Mungu anasema, mkinipendeza Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, mkiitii sauti yake na kuambatana naye, maana kufanya hivyo kunamaanisha kwamba mtapata maisha marefu na kuishi katika nchi ambayo Mwenyezi Mungu aliwaahidi wazee wenu, Abrahamu, Isaka na Yakobo, Kwamba atawapeni. So Mungu mwenyewe anasema kwamba anaita mbingu zishuhudie ya kwamba leo amewapatia uchaguzi, uhuru wa kuchagua, na amewaambia kwamba amewapatia uhuru wa kuchagua mambo mabaya ama mambo mema. Na Mungu mwenyewe anawaambia kwamba mimi tayari nimeshawachagulia, mimi Mungu nimewachagulia chenye mnafaa mchague ni maisha marefu, uhai, msichague kifo. Sasa wewe umechagua wapi? Wewe ukiniambia sasa uko na uhuru wa kuchagua vile unataka, wapi? Na nakuambia usipochagua kifo, basi utachagua mambo gani? Laana na kifo. Usipochagua maisha, utachagua laana na kifo. Sasa hapo uko na uhuru gani? Unapokosa kuchagua maisha, automatically amekwambia lazima uchague kifo na laana. Sasa uko na uhuru gani katika hii dunia wa kubweka na kusema ya kwamba ati mimi ni rais, niko na uhuru, niko na nguvu, mimi ni mfalme hapa, mimi ni OCS hapa, mimi ni mwanajeshi, niko na uhuru, nitafanya chenye nataka? Hakuna chenye unafanya chenye unataka, my friend. Na cheo chako, acha nikueleze ukweli, hakuna mtu yote chini ya jua anafanya chenye anataka. Unafanya chenye Mungu anakuambia. Ye mwenyewe amesema hapa, nimewaambia mchague maisha, muishi maisha marefu, mchague baraka, mchague uzima. Na mkikataa tena, ninawaambia hamtachagua vile mnafikiria na akili zenyu. Ninawaambia msipochagua maisha marefu, uzima, baraka, mtachagua laana. Lazima mkuwe na kitu cha kuchagua. Sasa wewe sasa unakuja unaniambia kwamba mimi niko na uhuru wa kuchagua chenye nataka. Wapi? Hata mtu mmoja hana uhuru wowote. Kama mtumishi Jona, wacha nikwambie, Jona ni nabii wa Mungu, lakini hana uhuru wote wa kufanya vile anataka. Huyo ni nani? Musa wakati aliitwa alikataa, akasema kwamba hatakuwa nabii, yeye ataenda kufanya kazi ya kutoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Alijipata kwa Misri na anatoa wana wa Israeli kulingana na vile Mungu anataka. Hako na uhuru gani? Yeremia anaitwa na Mungu, anaambiwa wewe sasa ni nabii wa mataifa, utadili na wafalme, watawala wa hii dunia. Yeremia anaanza kusema ati yeye ni kijana, yeye bado hajakomaa, hastahili kuwa nabii. Anaambiwa nimesha kuchagua na lazima uendelee na kazi, na Yeremia anaendelea kufanya kazi ya unabii. Sasa wewe ndio kuja uniambia ati mimi hapa, mimi ni gaidi, mimi ni Boko Haramu, mimi ni Alshababu, sijui mimi ni Mungiki, mimi ni Al-Qaeda. Sasa unakuja kutishia nani ya kwamba ati wewe uko na uwezo, sijui wale magaidi wako pale Haiti, sijui wako na nguvu, wako na uwezo wa kufanya vile wanataka. Hakuna. Mtazikutisha bwana. Kama hutaki kuchagua mema, tayari utachagua mabaya. Sasa hauna uhuru wowote. Tunaongea kwamba tuko na uhuru kwa sababu hatujajua maoni ya Mungu, hatuelewi vile Mungu anataka, lakini tuko hapa tufundishane, ujue hivyo. So, siku ya leo jua ya kwamba hakuna mtu yeyote chini ya jua, hata mmoja, mwenye ako na uhuru wa kufanya vile anataka, hata mtu tu mmoja. Ukisikia mtu anakuambia kuna uhuru ama kuna taifa ama kuna kikundi kiko na uhuru wa kufanya vile anataka, na kuambia kwamba huyo mtu anakudanganya, kwa sababu lazima utakuwa unafuata sheria ya bosi. Kama hii kazi ya dunia, wakati umeenda kuajiri, hauwezi kuwa bosi kwa bosi yako, unafuata vile anakuambia. Akikwambia leo Sunday hamtaingia kazi, hauwezi enda hapo, ako juu yako. Sasa Mungu tu mwenye alikuumba, sasa yeye kama bosi unatii hivyo. Akikwambia kwamba hii mwezi usiingie kazi, hautaingia. Huyo tu ni bosi wa dunia, mwanadamu tu Mungu amempatia hiyo mamlaka. Hiyo ni vitu ambayo mwanajeshi alikuja akaona akasema, kumbe kwa hii dunia watu wanakuwa na michezo. Mwanajeshi wakati mfanyakazi wake alikuwa mgonjwa, anajua Mungu ni nani, anaelewa nguvu za Mungu. Kwanza anaangalia kwa jeshi, akiambia watu mkuje kesho saa 10 tupatane kwa parade, watu wanakuja. Akiwaambia kesho asubuhi muamuke mchote maji, watu wanachota. Akiwaambia kesho sitaki kuona mtu katika hiyo uwanja, ukiamuka asubuhi ni kubeba mawe na kuingia katika msitu. Kila mtu anaenda kwa msitu. Akiwaambia kesho ukiamuka asubuhi ni kutafuta nyoka uue ukuje na hiyo nyoka hapa kama umeishika hivi.
Watu wanafanya. Sasa huyo tu ni mwanadamu, Mungu amempatia huo uwezo. Na Mungu ndiye anafanya hiyo kazi yote ndani ya huyu mwanajeshi. Mwanajeshi asifikiri ya kwamba ni bidii yake na bunduki. No, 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 no. Atakuwa anajidanganya hata askari. Ni Mungu anafanya hiyo kazi ndani ya huyu mtu, kujitukuza. Mungu mambo yake hautaelewa yote. Hata ukae katika hii dunia, hata Mungu akutumie kufanya kazi yake, hakuna mtu ataelewa Mungu 100% Tunaelewa Mungu kwa yale mambo ambayo ametufunulia. So mwanajeshi mfanyakazi wake akawa mgonjwa, na akajua Mungu ndiye anaponya huyo mfanyakazi. Na huyo Mungu huyo wakati alikuwa katika mwili ambaye alikuwa ni Yesu, ambaye watu wanasema kwamba sio Mungu. Haina shida. Iko siku utajua, because sio wewe wa kwanza kupingana na kwamba Yesu sio Mungu. Haina shida, pingana nayo. Fanya mambo yote, enda ukimaliza nipigie simu nikutumie namba ya Paulo aliyepingana mpaka alikuwa anaenda kwa kanisa na chinja watu. Nitakutumia namba ya Paulo, mupigie umuulize. Alikuwa anasema Yesu sio Mungu, lakini baadaye alimaliza akisema nini? Akihubiri akiambia watu lazima utaabudu Yesu. Kuishi kwake na kukufa kwake kote ni Yesu. Sasa wewe bado haujaelewa, kaa pole pole upate neno. Hakuna mtu akona uhuru katika hii dunia wa kuamuka na kusema ya kwamba amechagua cha kufanya vile anataka. Hata kuna mmoja. Unasikia? Hata mfalme mwenye anachaguliwa, na anapochaguliwa kuna sheria ambayo inamuongoza kuwa katika hiyo ufalme. Kile ambacho unaabudu ndio bosi yako. Ukiabudu mema, hayo mema ndiyo itakuongoza. Ukiabudu mabaya, hayo mabaya tu ndiyo atakuongoza katika hayo mabaya. Ndio unaona hata ukisikia ati mtu ameenda kwa Freemason ama Illuminati na anakuja kubweka mbele ya television, anabweka mbele ya TV, mbele ya radio station na katika social media, kila mahali kwa mitandao, niko na uhuru, wachana na huyo mtu ni mjinga, huyo mtu ni mpumbavu, huyo mtu anatafuta watu wa kupotosha, wachana huyo mtu, huyo mtu hana uhuru. Kama uko na uhuru mulete tuongee naye, nimuulize maswali mawili matatu, ajibu kama kuna uhuru wa kufanya vile anataka. Kwa nini aliingia kwa hiyo chama? Katika hiyo chama kuna masharti alipewa. Unaingia hapa, unataka gari, unataka nyumba, si unataka pesa, si unataka mali, si unataka umaarufu, si unataka heshima hii dunia. Nao ujua ya kwamba baada ya mwaka mmoja utakuwa unatupatia mtoto wako, utatupatia bibi wako, utatupatia wazazi wako. Huyo mtu ako pale hana uhuru, ako chini ya sheria ya hiyo kikundi ambayo anaabudu. Alafu unakuja kuniambia hata huyu mtu ni rais, hata huyo mtu ako na uwezo wa kuamka na kufanya chenye anataka. Wapi? Hata kama wewe ni mfalme, hata kama wewe ni rais, umejiunga katika hivi vyama vya wakora hivi, hauna uhuru. Unaambiwa utaongoza kwa miaka fulani, na hiyo miaka ikiisha unatolewa. Na tena ukijifanya jeuri katika wale waasi ambao mko nao pamoja, unatenda maovu, lakini tena kuna watu pale wanakucontrol. Ukijifanya kwamba wewe ni muasi, unataka kuwasaliti, hata unaweza tolewa kwa hicho kiti cha urais ama cha ufalme ama cha umalikia kabla haujamaliza hata ile miaka ambayo ulikuwa umaliza. Sasa uko na uhuru gani? Uko na uhuru gani? Kama mimi mwenyewe sina uhuru. Nahubiri hii Injili, sina uhuru. Chenye ninaambiwa ndio chenye nafanya. Anayeniambia nani? Bosi yangu ni nani? Ni Mungu, Yesu Kristo. Chenye ananiambia ndio ninafanya. Sasa wewe unakuja unataka kuja kuniambia tu wewe ni mtumishi, wewe mtumishi, amuka tu, enda tu ufanye vile unataka. Nifanye gani? Nisipofanya mema lazima nifanye mabaya. Na hayo yote yanatokana na Mungu. Because ameshaniambia chenye nataka nifanye, nifanye mema. Na nikikataa kufanya mema, basi nitende mabaya, na hayo mabaya yeye ndiye ananiongoza. Kwa sababu nataka nielewe ya kwamba lazima nitajua Mungu. Mungu mwenyewe anasema kwamba wale watu wamekataa habari zake, wamejifanya wajeuri. Yeye mwenyewe anaenda kuwaunganisha na wale watu wezi. Ukiona hata mtu ameenda kwa kanisa na ameenda amepatiwa mafuta akunywe, amepatiwa mshumaa, amepatiwa msalaba wa mbao, huyo mtu si ati nini, ati Mungu ajue mambo yake. Hata Mungu ndiye amemtuma hapo mahali apewe huo msalaba. Huyu mtu amempiga hapo, amemtuma hapo mahali hata apigwe, apewe uchawi. Kwa sababu gani?
Mungu amemwambia, ndugu, mimi hapa naponya watu bure. Naponya hapo watu bure. Huyo mtu amekataa, ameenda mahali anaambiwa ndio upone, na ni kwa kanisa. Sio hospitali ati ni biashara. Ameenda kwa kanisa na ameambiwa kwamba utatoa pesa fulani ndio tukuombee, Mungu asikie maombi yako na Mungu ajibu. Sasa wanaoomba na anayejibu nani anastahili kufuata? Unaanza kutoa pesa unapatia wale watu ambao wanaomba na hawajibu, unakosa kupatia yule ambaye anajibu na hataki pesa zako. Hizo pesa ni yeye mwenyewe, kuomba kwenyewe ni yeye, kila kitu ni yeye. Umekataa hiyo, umeenda umetafuta wakora, umetafuta wezi. Kila mtu katika hii dunia ako chini ya bosi, na bosi wetu ni Mungu. Haya, katika kuwa kwa Mungu utaamua tena kukaa katika mema ama utaamua kukaa katika mabaya. Hiyo tu. Na hiyo ni vile Mungu amesema. Ndio maana Mungu anasema katika kitabu cha Ufunuo, anasema ya kwamba nyinyi mnataka kujifanya na upumbavu wenyu ya kwamba ati nyinyi sio moto na nyinyi sio baridi. Nitawaonesha, mtatemwa nje, mtatapikwa. Mnataka kujifanya ati nyinyi hamjui mema na hamjui mabaya. Hamjui mabaya. Ati nyinyi mko hapo katikati, nyinyi mna balance, mna balance. Wapi? Kwa Mungu hakuna balancing, kwa Mungu ni mambo ni mawili. Hauna uhuru. Hiyo ni jambo la kwanza. Cha pili, uhuru ambao uko nao ni Mungu mwenyewe, na uhuru ule Mungu amekuongoza na akakwambia chagua uzima. Kwani wewe mwenyewe unasema ya kwamba tu uko na uhuru? Kwa nini amekuambia chagua uzima na akakwambia usipochagua uzima kuna kitu kingine lazima utachagua, na chenye utachagua ni laana, ni kifo. Sasa kwa nini unakuja kutishia watu hapa ya kwamba tu wewe uko huru na cheo chako, na hata hiyo cheo tena yenyewe Mungu ndiye amekupatia, unatishia? Hii mambo ya dunia nayo inanifurahisha. Nebukadnezar alijaribu kutishia watu na cheo, akifikiri ni cheo ni chake na nguvu zake na masomo yake na pesa na ujuaji wa dunia. Nebukadnezar huyu alijaribu kutishia watu, lakini mwisho wake alimaliza akasema, kumbe ni ujinga tu nilikuwa nao. Cheo ni kilikuwa cha Mungu, mimi mwenyewe ni mali ya Mungu. Nimeenda kwa msitu, nimekaa, nimekula nyasi huko miaka 7, nimerudi na ninasema ya kwamba lazima mtaheshimu Mungu. Hakuna njia nyingine. Kama hautataka kuabudu huyo Mungu utajua. Lazima uabudu. Na kuabudu Mungu, unaposikia Mungu mwenyewe anakuazia. Wakati unasikia Mungu anasema kwamba mchague mema, haya ni mambo ambayo Mungu anasema ya kwamba tunafaa kuya tunayatenda. Tukiwa katika hii dunia tunafaa kuwa tunatenda mema pekee. Mungu hataki mabaya ikuwe sehemu yetu. Mabaya tu ni kwa sababu sasa sisi wenyewe pia tunakataa mema. Sasa tunaambia Mungu ya kwamba sasa sisi tunataka pia tuone mabaya. Tunapelekwa pale. Tunakaa kwa mabaya. Tunaona vile mabaya yanatutesa. Mpaka turudi kwa akili tuseme hapana, tulichagua vibaya. Ilikuwa tuchague vizuri, Mungu turudishe tena kwa mambo mazuri ambayo tunafaa tutende. Mungu tena anaturudisha. Tena ukisema unataka mabaya, utaenda tu pale. Lakini pale utajua. That's why nimekwambia utakuwa na nyumba mzuri lakini haulali ndani. Utalala kwa makaburi. Utakuwa unalala kwa majeneza. Utalala na nyoka. Usiku hautakuwa na amani. Utakuwa unaota unakula nyama za watu, unakunywa damu ya watu. Faida gani? Na yeye ndiye amekuelekeza hapo kwa sababu umejifanya amekwambia njia ndio hii. Wewe ukasema hapana Mungu, hapana, nataka ile nyingine pia. Kama Mungu amekwambia chagua uzima, tena kwa nini wamwambie Mungu tena wacha pia nione mabaya? Wacha Mungu tena unionyeshe kwa mabaya. Utaenda pale utaoneshwa. Alafu utaanza kulaumu. Unapata watu wanakuambia kwamba chukua mtoto wako ulete tukule, tukupatie gari kubwa, tukupatie connection ya mataifa. Unapokataa wanakuambia hakuna haja ukatae, utazaa mwingine. Unaona ni kweli hakuna haja, mtoto tu mmoja, alafu nikae na ndege nikuwe na mali, na mali yenyewe hata hauta enjoy. Watu watakuwa tu wanakuona wajinga, watakuona na magari na ndege na vitu vya nje, na wanasema ya kwamba ati Mungu amekubariki ati uko sawa, lakini ndani hawajui chenye unapitia. Unakula mavi ya watu, unakula sehemu fulani za watu za siri.
Kuna vitu ambao unakula vibaya, unaishi maisha ya kuteseka, unapigwa mijeledi kila siku, unateswa, hauna uhuru wowote. Nje unaonekana uko na uhuru kwa sababu unaonekana maybe afya yako inaonekana, unaonekana vitu vya mwili, watu wanakuona, pesa iko. Unaweza amuka ambie watu mkule hapo, nitalipa. Unaweza amuka ambie watoto wa watu nitawalipia school fees, nitawajengea nyumba. Lakini ndani yako haulali hata wewe kwa nyumba mwenyewe. Unalala kwa bahari, unalala ndani ya maji. Usiku unaenda kwa makaburi kufufua watu ambao wamekufa mizimu, ndio unaongea naye. Sasa mtu anakuambia hapa kwamba uko na uhuru. Una uhuru gani? Wewe mwenyewe unafurahia kuongea na mizimu, wewe mwenyewe unafurahia kula maiti, haufurahii. Lakini kwa sababu tamaa yako ya pesa, tamaa ya dunia imekufanya umeingia mahali unalia. Na hapo mahali umeingia kwa sababu Mungu amekuambia yeye mwenyewe. Sasa hebu angalia vile Mungu anaambia watu. Siku ya leo naita mbingu zishuhudie, mchague uzima, mchague maisha marefu. Chagueni, chagueni utakatifu. Na nawaambia mkikataa hiyo, mimi tayari nimewachagulia hiyo. Ninataka tu katika maisha ya mwanadamu, sitaki kuwa unawaza kitu kingine, unafaa kuwa unawaza mambo mema. Ndio maana mimi kichwa yangu imejaa mambo yaliyo matakatifu pekee, nimejaa mambo yaliyo mema. Hiyo ndio kazi ambayo nimepewa na Mungu. Siko na sehemu ya kutaka kuwaza mambo yaliyo mabaya. Hapo nilikuwa nikatolewa. Sasa hii kichwa yangu inafaa kujaa mambo yaliyo mema. Mambo yaliyo mema, sitaki chuki, sitaki fitina, sitaki uoga, sitaki wasiwasi, sitaki usherati na uzinzi, sitaki ufisadi, magendo, sitaki mambo yote ambayo hayaambatani na mema. Kile ninachotaka ni matunda ya Roho Mtakatifu. Sitaki matunda ya mwili, matunda ya Roho Mtakatifu. Maana matunda ya Roho Mtakatifu ni dhahiri, yanajulikana: upendo, uvumilivu, unyenyekevu, wema, fadhili na mengine kama hayo. Hayo ndio sehemu yangu, kwa sababu hapo ndio mimi Mungu ameniambia, ameshanichagulia. So mwenye alinileta kwa hii dunia amenichagulia mimi nikae hapa mahali nifanye hiki. Mimi ni nani tena nigeuke nimwambie Mungu hapana, hebu nionyeshe kwa ile ingine yenye hujachagua ile, nataka nijue sasa mimi ni nani. Mungu anasema unataka kujua hiyo? Mimi nimeshakwambia jua tu hii peke yake. Katika hii dunia Mungu anataka tujue tu mema peke yake, mabaya Mungu hataki tuyajue. Na kama tumeyajua tuachane nayo, tutende mema peke yake. Kama Mungu amekusaidia ukajua mabaya, amekuambia hayo mabaya ndio ukajitenge nayo, ubaki na mema. Uko na uhuru gani? Wewe umekuja hapa alafu unakuja kuniambia kwamba unataka kuja kuongoza aliyekuleta katika hii dunia. Kwa kazi hauwezi elekeza bosi yako. Sasa kwa mwenye naye ni bosi yako aliletwa na huyo Mungu ambaye huyo Mungu ndiye anamfanya aishi, hata akitaka kumtoa leo atamtoa. Unaheshimu bosi yako, na yule ambaye anafanya bosi yako unamheshimu. Bosi yako anaishi, unamheshimu kwa sababu ako hai, ni huyo Mungu. Alafu ikifika kwa huyo Mungu unataka kuingiza mchezo na kuanza kufungua mdomo ovyo ovyo na kubweka ya kwamba uko na uhuru wa kufanya vile unataka. Unataka mpaka kufundisha Mungu, kumpatia mawaida, kumsaidia. Wapi? Tafuta mahali ingine. Michezo jua mahali unapeleka. Nasikia? Kila mtu yote ambaye aliletwa na Mungu alikuwa na visababu. Juzi tu ndio nimekufundisha wale ambao walikuwa wavuvi, wenye waliitwa na wakachomoka bila kuconsult wazazi na bila kuconsult hata mabibi zao. Lakini wengi, angalia manabii walioitwa. Kila mtu alikuwa anaitwa anasema mimi siko tayari. Lakini baadaye anajipata kwa katika hiyo huduma na anaifanya kwa lazima. Nimekuambia Musa, nimekuambia Jona, nimekuambia wakina Isaya, nimekuambia wakina Elijah, nimekuambia wakina Ezekiel, watumishi wengi manabii. Hata wengine walikuwa wanataka ati wanaambia Mungu, mimi ningependa hii mambo iende hivi na iende hivi. Wakati Elijah mwenyewe alijiona Mungu amemtumia katika utukufu mkubwa, anafika mahali anaambia Mungu atiende, nabii alibakia. Mungu alimwambia nini? Kaa kando, Elisha kuja tuendelee. Wapendwa, tusiporudi katika akili na tutoke katika mawazo ya kujidanganya, tuachane na vitu ambavyo Mungu ametupatia. Hii pesa ndio imeharibu watu kuona kwamba tuko na uhuru. Umaarufu wa hii dunia ndio umeharibu watu kuona ya kwamba kuna uhuru. Heshima ya hii dunia ndio inafanya mtu anaona kwamba tuko na uhuru wa kufanya vile nataka.
Kumbe hata mtu mwenyewe hana uhuru, amefungwa. Mimi mwenyewe niko hapa nimefungwa na sheria ya Kristo. Siwezi amuka tu asubuhi na nianze kufanya vile nataka. Na nikiamuka asubuhi nianze kuiba, nianze usherati, nianze uzinzi. Nikiamuka asubuhi nianze ukahaba, nianze wizi, ukabila, nianze chuki na vitina. Sio jambo mpya ati ni kitu kingine ya Mungu ajui. Hapana. Kwa sababu nimekataa mema, Mungu ananiunganisha na mabaya. Nizame ndani kabisa. Ndio unaona watu ambao wamekataa mambo mema, wameona Mungu anawaunganisha na mabaya, wanazama ndani. Unasikia mtu amekuwa Freemason miaka 20. Akikwambia wale watu wamekula, akikwambia ile damu amekunywa, ile mavi amekula, vile vitu viovu, vile vitu vichafu amefanya. Kwa sababu gani? Mungu alitaka azame pale ajue. Ndio akitoka pale akikuja kwa Kristo upande ya mema, anasema kwamba sasa muache tu nibaki na mema. Hata kama sitaendesha gari, hata kama sitakuwa na baisikeli, hata kama nitakosa chakula, lakini najua Kristo ndiye anayepeana chakula. Mungu anafanya mambo yote katika hii dunia mpaka tumtambue na tumuheshimu, tugundue katika hii maisha kwamba yeye ndio Mungu. Sasa ukienda ujue ni Illuminati, usifikiri ya kwamba ni jambo la kushtua Mungu. Mungu anajua Illuminati mahali iko na anajua mambo yote ambayo yanafanyika kwa Illuminati na Freemason, na hakuna kitu ajui. Na yeye ndiye amekutuma pale uende ushuhudie mambo maovu kwa sababu ulitaka kushuhudia hayo. Yeye mwenyewe alikwambia baki kwa mema, ukakataa. Wacha pia niende nione nyama ya watu vile inakuanga. Wacha niende nikule hiyo, ndio niendeshe gari nishtue watu wa nyumbani. Niwaambia kwamba sikusoma lakini nimeomoka. Kumbe ni upumbavu umeingia ndani. Kila kitu kuna mshahara. Mshahara wa kutenda mema iko pale, maisha marefu. Mshahara ya kukosa kutenda mema iko pale, maisha mafupi, kifo, laana iko juu yako. Watu wengi wamelaaniwa na wako na magari. Watu wamelaaniwa wako na mashamba wamejenga. Watu wamelaaniwa wameenda hata ng'ambo, wanafanya huko kazi kubwa, wanatuma pesa katika makwao. Watu wanawaheshimu, wako na miradi wanafanya mizuri. Watu wamelaaniwa na wanalipia watu school fees na wanapatia watu chakula wanakula. Watu wamelaaniwa na wanatembea na wachungaji, wanatembea na mitume wakihubiri Injili, lakini wamelaaniwa. Na wao wenyewe ndio wamejilaani, sio mtu mwingine, my friend. Hey, usijaribu kuleta michezo tu, kuna mtu amekuroga hapo. Hautajiroga alafu unaanza kusingizia maanti wako na kusingizia maanko zako nyumbani, na wewe mwenyewe ndio umejiroga. Maandiko yanasema ya kwamba nimekuambia chagua uzima. Mimi Mungu. Umekataa, umeambia Mungu nataka nijue maovu. Umefika pale umeoneshwa maovu ni nini, unateswa kwa sababu ya kujua maovu. Unaanza kulaumu shangazi yako. Unaanza kulaumu majirani na marafiki. Unaanza kulaumu wale watu ambao wamekutembelea kwa boma yako mwisho, hao ndio wanakuua. Ujinga juu ya mahali unapeleka. Hapa tuko serious kufundisha watu neno la Mungu, na wenye watakubali ni sawa, wenye watakataa pia sio jambo la kunishitua tumekataa kuamini Injili. Mungu mwenyewe alisema kuna wale ambao watakataa Injili. Sasa unanishitua ya nini? Tumekataa Injili sasa. Wakati umekataa Injili niko na hasara gani nimepata? Mimi kwa kuongea hivi ninalipwa. Na usifikiri kwamba nalipa pesa peke yake, nalipa maisha. Mungu ananizuia na mambo mengine ambayo hata nikikueleza hautaamini. Kuongea tu hivi na kufundisha hivi, hii sauti yenye Mungu ananitumia mimi hivi inanifanya ile vitu napata, ile mshahara napata. My friend, hata nikikueleza utaanza kusema najidai. My friend aliniambia najua mfanyakazi anahitaji mshahara. Mimi ni mfanyakazi, nimeandikwa na Mungu, my friend. Kama Mungu mwenyewe anasema ninajua unahitaji mshahara na lazima nitalipa. Kama tu bosi wa dunia ukimfanyia kazi anakulipa. Sasa Mungu naye anaweza kuwaje mdhalimu hata asinilipe? Ninalipwa kuliko mwanadamu vile anaweza kunilipa katika hii dunia. Mshahara yangu ya maisha, my friend, usifikiri ni mchezo. Wewe unajua ni miaka ngapi sijakanyaga kwa hospitali, hata kulala ndani, kulazwa tu ndani ya hospitali, unajua ni miaka ngapi? Nikikueleza hapa, Mungu amenihifadhi ili nikakae hapa kila siku nikakuhubiria Injili. Si ya kwamba mimi ni mzuri kuliko wale ambao wamekufa bwana. Lakini ni Mungu amekubali hivi, amenichagua nifanye hivyo.
So nataka kumaliza nikisema ya kwamba hakuna kiumbe chochote chini ya jua, hata mnyama hana uhuru. Anafanya kila ambacho bosi yake, anafanya kile ambacho mkuu wake anamwambia, na mkuu wetu ni Mungu. So kuanzia siku ya leo, hata wewe kama ni rais, wewe ukiwa wewe ni malikia, wewe ni mfalme yoyote, ukiwa wewe ni mwanajeshi, askari ama kitengo chochote cha usalama, usione ya kwamba vile vitu ambavyo uko navyo vinaweza kukufanya uonekane ya kwamba uko na uhuru wa kufanya vile unataka. Ati mtu akikuongelea alafu unaanza kumtisha, utakuja umpige risasi akufe, utamweka ndani, sijui utamtupa na utamrushia guruneti. My friend, hiyo guruneti Mungu anajua vile imetengenezwa, hata wewe hujui vile imetengenezwa. Mungu anajua kukuliko, yeye ndiye alitengeneza hiyo guruneti. Sasa usikuje kutishia mtu maisha kwa sababu ya hiyo vitu ambayo Mungu mwenyewe anavijua kuliko wewe. So, namaliza nikisema hivi, kila mtu aliye katika hii dunia ajue kwamba uhuru wetu ni Mungu. Na Mungu amekuwa uhuru wetu katika njia gani? Njia moja anataka tujue kukaa katika uhuru, kutenda mema peke yake. Mabaya ni sisi wenyewe tumemwambia tunataka tuyajue, na katika mabaya kuna mateso, kuna laana. Mtu yote ambaye ameamua kuambia Mungu amuoneshe mabaya, anafurahia, huyo mtu afurahie, ako katika mateso. Uliza wale watu ambao wameenda kwa waganga, uliza wale watu ambao biashara zao zinaoperatiwa na waganga, masharti ambayo mganga amempatia yule mtu halali. Unapewa masharti mengine makali, unapewa madawa, hata maji isiguze. Sasa katika hii maisha maji ndio uhai. Kila mtu anatumia maji. Mtu anakupatia dawa na masharti ya kukumaliza, hata maji haifai kuguza hiyo dawa. Katika hii maisha utawezana hiyo sheria? Mtu anakuambia kwamba hakikisha hata jua halifai lichome hii dawa. Jua, kwa sababu ya upumbavu na kujifanya tu wewe ni mjuaji na kumbe wewe ndio mjinga, Mungu amekufikisha hapo. So sisi ambao tumebakia, wacha tubaki na uhuru wetu, na ninafurahia kuwa Mungu ndio uhuru wangu. Siko na uhuru wa kuamua vile nataka, ila niko na uhuru wa kutimiza matakwa, mambo mema ya Mungu ambaye ameniagiza. Nikikataa nimwambia kwamba nataka kutenda mabaya, basi wacha ataniingiliza pale, na nikifika pale nisianze kulia na kulaumu Mungu, na ilhali mimi mwenyewe ndiye nimejichagulia yale ambayo Mungu hajataka nijichagulie. Wale ambao mnafuatilia ujumbe huu katika mtandao wa YouTube, channel ni Believe and Obey the Only True God, TikTok Believe and Obey Jesus Only, ama Gospel at 3030. Katika Facebook hapa ni Believe Obey, Believe Obey. Hapo ndio tuko Facebook kuhakikisha kwamba neno la Mungu litaendelea kuhubiriwa na utukufu utaendelea kumrudia. Kila mtu ambaye ako na matatizo yote.